Welcome back again to my YouTube channel. If you're new here, don't forget to hit that notification bell for you to be updated anytime Zulekha uploads her new video. And by the way, thank you very much for the 300 subscribers. I do appreciate so much. Thank you always for your support. Thank you for sharing the link to the friends, relatives, and enemies. So today, guys, we are going to have a guest who is an ambassador for polydactyl people. I think, I don't know if it's people or state, lakini ni ambassador wa polydactyl. Guys, najua wengi hapo hivyo nje you don't understand what is polydactyl, lakini ataenda kutueleza what that state is, atuambie hao ni kina nani na haswa ni nini hiyo. So guys, keep tuned, subscribe to that bell for you to be updated anytime na upload content mpya. So guys, karibuni sana to my show na msikize yeye ni nani na atuambie hiyo state ni gani. So welcome.
Thank you.
How are you doing?
I'm good.
You're good. I'm so happy to have you to this show.
Yeah, I'm good. Thank you.
And please, can you tell us exactly what is polydactyl? Kwa sababu najua kuna mtu pale hivyo nje ajui exactly what is polydactyl.
Okay. My name is Timothy Marklaren, the Polydactyl Ambassador. That's my real name. I was given with my mom like 21 years ago. So polydactyl is the state of having at least more than 5 or 6 toes or fingers in either both hands or legs. As for an example, take a look at my feet. I am having 6 toes on both feet. So that's the very good example of being a polydactyl. Okay, in my hands, I was having 6, but either bad or good luck ikakatika. So, but kwa miguu at least bado ninazo. Yeah. So I think in my family, there is no history of anyone having 6 toes ever. I'm the first one. I think that's a blessing. Yeah. My mom used to tell me she carried me for 11 months. When people telling her atazaa jitu, but I came out. Yeah, I think it's a blessing, I know. Every problem I've ever had, where like sometimes I can spend even the whole year without buying shoes because I can go to the market trying to find a shoes, but for my right feet, siwezi pata kiatu ya kunitoshea. That's why most of the time I spend my time with open shoes and slippers. Yeah. Then the problem I was having back in school when I started schooling, many of my students and classmates walikuwa wanapenda kuniingilia sana sana. So ikafika time I almost gave up with school, but my mom encouraged me and I continued. It came a time that hata mtu akiniambia ilikuwa ni kitu nishazoea, so sikuwa naona saa kaa kuna ugumu mahali. And after I continued, hata ilifika mahali wakachoka, na that's why I'm here. Then there was a time my mom alikuwa amechoka, like nikienda kutafuta kiatu they are so much expensive because kiatu ya kunitoshea haikuwa inapatikana kwa urahisi. Hadi alikuwa ameamua I should go for surgery and nitoe nibaki nazo normal so that at least nibaki nazo 5. But nilifika hospitali, even the doctor told me the worst thing that can happen, maybe it can cause something like cancer, or that wound may not heal very easily. So the doctor told me I have uamuzi ni wangu, nikiamua kaa naweza kubali ama nikatae, but ashaniambia the consequences. So I remembered one thing, it's God that gave me, that's a blessing. Siwezi pindua mpango wake.
So umesema like wewe kwako una feel ni blessing. Mbona usifikirie ni curse kwa sababu you are the only person in your family mwenye ako na hiyo state ya polydactyl?
Of course it's a blessing, it can't be a curse because since I was born, sijaiona nikiwa na tatizo lolote. Like kama ingekuwa something like curse, maybe My legs could have swelled long time ago, hata maybe ningekuwa nishaikata. But as much as I'm comfortable with them, sioni kaa kuna shida. I think it's just something, a blessing.
It's a blessing.
Yeah.
Do you feel nika kuna kitu haiko sawa? Kwa sababu mimi nikiwa na pimple hadi hapa huwa na feel I know siko sawa. Do you experience such a thing ama wewe unakuwaga like you don't even notice you have anything extra in your body?
There's a time huwa nakaa hata huwa nasahau, but maybe saa zingine naweza kuwa nimejigonga or at times wakati naziosha, hey, I remember I have something. Yeah.
Okay, time ulikuwa shule, your colleagues ama wanaitwa fellow students walikuwa wanakudiscourage, like wanakuchekelea maybe you have more toes, more feet, more fingers hizo. What encouraged you ukasema, "Hey, no, I won't give up in my education, mi nitaendelea"?
Yeah, at times nilikuwa naingiliwa, yani ilikuwa nachongolewa. Even nilikuwa hata saa zingine nime give up na shule. I just tell my mom, "Ai, mimi kwenye imefika siwezi enda, yeah, I'm tired."
Nimechoka.
They just used to embarrass me using that. Yeah. But my mom encouraged me. Hata even the teacher, nikaenda nikaongea mwalimu, then akani encourage na hata akaambia wengine, what they are laughing at, I did not choose to have them. Si ndio?
Yeah, sure.
Yeah, it's God who gave me. So ikafika,
So unaweza sema mama yako ndio pillar of your strength.
yeah, my mom.
Unafaa ndio mbig up, mwambie mom. Big up your mom kwa sababu she's your pillar of strength.
Yeah, Mom, thank you for carrying me for more than 9 months.
9 months, 11 months, hey, that mom is a hero.
Yeah, I know, aliambiwa utazaa jitu. Yeah, at times huwa if we have an argument aniambia, "Unajua nilikubeba 11 months nikaambia venye nitazaa jitu na sasa hata uone."
Imagine alianza
Hey,
Una imagine wewe kuzaliwa, before uzaliwe kulikuwa na ma insults, tena uzaliwe tena ndio hizo issues zingine.
yeah, but nimekaa.
Oh, so ukienda ukiwa mdogo pia ilikuwa inasumbua kununuliwa viatu ama ni ile time ulikuwa mkubwa ama ukiwa mdogo kulikuwa na size yako inapatikana?
No, okay, nikiwa young, as far as ukiendelea kugrow, nazo miguu zina expand.
Yeah.
So at times nilikuwa napata kiatu zinanitosha, but ukiendelea hivyo hivyo miguu kiatu zilikuwa zinanikata. Maybe at times, especially my right feet, umeona ni very huge, umeona ni kubwa.
Yeah.
So hiyo ndio ilikuwa inanipea shida. Hata nikiinua kiatu ikiwa kubwa aje, but upande wa kando ilikuwa inanibana. So hiyo ndio shida nimekuwa nayo hadi sahii.
Oh, so mi nilikuwa nafikiria ati if ni polydactyl, hiyo kitu ni maybe genetic, inafuata maybe your grandmother alikuwa nayo, kumbe inaweza happen pia ni wewe peke yako uko nayo and people in your lineage hawana.
No one, hakuna mtu yoyote, ni mimi tu.
Like kwenu hakuna mtu like ashaikuwa na hiyo kitu.
Hakuna mtu yoyote ashaikuwa nayo. I think ni mimi wa kwanza. Yeah.
Oh, this is amazing. Wow, me by the way, guys, I knew kama ni hizi stories za ukiwe na vidole mob, ukiwe na hizo vitu ni genetic. I didn't know unaweza tokea mahali na ukuwe ni wewe peke yako. Saizi like umegrow, umemeet new friends, uko college, like umepatana na new friends, wao wanaku insult vibaya, like wanakuambia negative vibes ama au wako sawa?
Ah, najua pia kila mtu saa zingine. Yeah, sometimes maybe ka nimevalia slippers, alafu someone recognizes, huwa anaanza hivyo like akitaka yani to make it kitu yani inakaa yani not so familiar. Yeah, anaanza kushout so that everyone else akuje aone, but I think there are some, hawa ni kuna wale washa maybe they have seen it somewhere, so ni kitu kama wamezoea, but kuna wale wengine bado.
Eh,
Yeah.
Unajua mi sijiona bedhie mwenye ako na feet extra, nini toes extra. Mi hujua tu ni vidole vidole ndio nishaiona.
Yeah, I used to have one in my right hand, but ilikuwa weak, then ikakatika. Yeah, but hata sahii hii za mikono ningekuwa nazo sita.
Wow. So ni venye ilienda ikakatwa.
Yeah.
Oh. So in future, okay, like you're an ambassador. In future unaweza taka bado unini hiyo polydactyl ukuwe ambassador polydactyl au
Yeah, in future I would like to meet a lot of people loving the same. At least hata ukiwa nao una feel like yani I'm not alone. I have
ushai meet some other people wenye wako in that polydactyl state?
I think I've just seen one person, a friend of mine, but zake ni kwa mikono, both hands, he is having six fingers. Yeah, they are just like, yani ziko tu sawa, like hata si rahisi mtu anotice, but yeah.
What do you have to tell people outside there wenye wako in that state of polydactyl? Hiyo ni state, ndio?
Yeah.
It's a state. People living polydactyl, is it a disability, by the way?
No, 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 it's not a disability.
It's not.
No.
So you don't say people living with polydactyl. It's just a state.
Yeah, the polydactyls, yeah.
Okay. Okay. So what do you have to tell those people living with polydactyl? Sijui tuseme zim ama nini?
Okay, msijifiche, yani this is something normal. Yeah, maybe you are the chosen ones. Yeah, mimi huwa naambiwa hiyo ni baraka na utajiri in future. So si kitu ya kuhide, usikimbie kukata because of some health issues in future. Yeah, just stay with it, vaa slippers, tembea nayo watu waone. Maybe itakupeleka mahali. Yeah.
Like unafaa utembee watu waone wajue, huyu ako na hizi vitu ni blessing.
Watu waone wajue. Yeah. Yeah, it's a blessing.
Ati nyinyi ndio wenye mliteuliwa, sisi wengine hatuko.
Yeah, we are the chosen ones. Yeah.
Okay, ni sawa basi. So guys, I think saizi mmeelewa what exactly polydactyl mean. Wenye hamkuwa mnajua ni wale watu wenye walizaliwa na more feet ama fingers, maybe uko na sita, na mmesikia kenye Marklaren amewambia, si lazima uende ukatwe, kaa nayo, onyesha na watu wajue nyinyi ndio wenye mmechaguliwa, the chosen one, the chosen few. So if you are someone, you are a person living with polydactyl or you have that state of polydactyl, usiogope kwa sababu no one will laugh at you. Saizi ni normal, si ni normal?
Very normal, yeah.
Yeah, it's very normal. So guys, msifiche, come out kwa sababu huwezi jua itakupeleka mahali. Sasa hata Marklaren ana wish anajua itampeleka mahali, si ndio? And you become an ambassador of polydactyl countrywide, right?
Yeah.
So guys, thank you very much. Mmesikia story ya Marklaren. So keep tuning, keep subscribing to my channel for you to be updated anytime Zulekha uploads her new content. So guys, till we meet next time, bye bye.
Bye.